Anasema Abdullah ibn Abbas kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ama inna ahadakum, ama hakika mmoja wenu, idha ata ahlahu, atakapomwendea mke wake, waqala, na akasema, bismillah, kwa jina la Allah, allahumma jannibna shaitan, ewe Allah tuepushe sisi na shetani, kwa maana tuweke mbali sisi na shetani, wajannibi shaitan, na mweke mbali shetani, ma razaktana, kutokana na yale au eka mbali na shetani, wajannibi shaitan, na mwepushe shetani, mweke mbali shetani, ma razaktana, au kiepushe kile ambacho ulichoturuzuku kutokana na shetani. Faruzika waladan, basi watu hawa wakisoma dua hiyo na Allah akajalia kwamba wakaruzukiwa watoto, lam yadhurrahu shaitan. Mtume swalla sallam anasema pakaruzukiwa kwa wawili hao baada ya kuisoma dua hiyo wakati wanafanya tendo la ndoa, pakaruzukiwa mtoto, lam yadhurrahu shaitan, shaitani hatomdhuru mtoto.